Hello.
Yes, hello.
Yes, habari gani ndugu yangu?
Salama sana Gidi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Oh, unaitwa John eh?
Yeah.
Kwa sababu hii SMS yako ni kama ilikuwa imemix na SMS kutoka Somalia. Kwa sababu naona maneno mob ya Somalia sijui nini. Kwa hivyo unaitwa John.
Anaitwa John Nyangezi.
Okay, na mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Cynthia Kwamboka. Si
Oh, Cynthia.
yeah, anaitwa Cynthia Kwamboka.
Okay, Cynthia Kwamboka. Okay. Kwa hivyo mlikosana jana.
Tulikosana jana kwa sababu ya mwanamke fulani.
Okay, hebu ongea kwa sauti ndugu yangu, usiogope, ongea kwa sauti.
Nasema tulikosana jana kwa sababu ya mwanamke fulani penye nafanya kazi.
Mwanamke fulani mahali unafanya kazi.
Ya, mimi niko Nairobi nafanya kazi na bibi yangu yuko Kericho town.
Oh, mke wako yuko Kericho.
Ya.
Sasa nini ilitokea jana?
Jana unajua nilikuwa alinipigia simu akaniambia, okay, alikuwa ameniambia kwamba nimulipie kibagenge fulani kwa nyumbani inaanzishwa huko.
Ati umlipie nini?
Chama fulani kwa nyumbani inaendelea huko.
Oh, chama nyumbani, walikuwa wameanzisha chama.
Yeah, alikuwa anataka kujoin hiyo chama. Sasa nikamwambia ngojea nilipe, kuna deni niko nayo kwa bank. Angojee nilipe hiyo deni, nimebakisha 15,000 alafu nikimaliza this month ajoin. Sasa ile hali ya kumwambia hivyo akasema hapana, hata ule mwanamke tulikosana na yeye na wewe kumuhusu, amenipigia ameniandikia message mbaya sana. Nikamuuliza amekuandikia nini? Ati amemtukana wewe mkataze. Nikamuuliza amekutukana haja kunielezea. Huyu mwanamke ni supplier kwa kazi, mimi nafanya kazi hoteli. Huyu mwanamke ni supplier kwa kazi hoteli, kwa hoteli yetu. Sasa kuna siku nilienda nyumbani, after kufika nyumbani huyu mwanamke alinipigia akaniuliza kwamba nilete mayai kwa hoteli ama nisilete. Hakujua nimeenda nyumbani. Sasa mimi ni cashier by the way. Saa ingine inakuwa cashier, saa ingine naandika marisiti kwa kazi.
Okay, ndugu yangu nataka ufupishe haya maneno tafadhali eh? Nataka ufupishe haya maneno.
Yeah.
Sasa nini haswa ilitokea ndugu yangu? Nataka kujua nini ilitokea ndio mkakosana na mke wako ili tuone vile tumeweza rudiana.
Sasa hali yenye ilitokea ni ya kwamba vile nilimwambia nielezee vile amekutukana, akakataa kunielezea, akiniambia wewe mkataze, hiyo ndio kazi unafanya hapo Nairobi. Nikamwambia hapana.
Na hayo tu alianza kukuambia hayo kwa sababu ulimwambia huna pesa kumlipia chama.
Hivyo hivyo tu peke yake.
Ndio akaanza hayo maneno. Kwa hivyo si kwamba ati alianza kukueleza vile huyo mwanamke amemtukana, alikuambia tu baada ya wewe kumweleza kwamba hauna pesa kwa sasa.
Ya, ni hivyo.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi ameenda, bado yuko Kericho ama ameenda kwao?
Hiyo ako Kericho kwetu.
Wako Kericho kwenyu.
Yeye ndiye alikuwa anataka kutoka aende kwao, lakini ndio nimeona niwapigie.
Oh, uongee naye mapema kabla aondoke. Unahisi kwamba huenda ataondoka pale.
Ya,
Okay. Kwa hivyo hakuna mambo mengine tena, ni hayo tu, hiyo kukosana tu kwa sababu alikuitisha pesa ya chama na hukuwa nayo.
ni hivyo peke yake. Labda mengine ataniambia.
No.
Ya.
Okay, na ule mwanamke huyu supplier una uhusiano na yeye?
Sina uhusiano na yeye, hata dadangu mwenyewe alimuelezea, nafanya na dadangu by the way kwa kazi moja, kwamba anafikiria kwamba mimi na niko na uhusiano na yeye. Huyu mwanamke hata nilielezea mwenye hoteli, mpaka kuna siku alitukana huyu mwanamke, nikapeleka simu mpaka akaongea na yeye mbele ya watu wote kwa kazi,
Kwa hivyo unatupatia hakikisho kwamba hauna uhusiano wowote na huyu mwanamke ndugu yangu.
mbele ya Mwenyezi Mungu. Gidi, sina uhusiano yoyote kabisa, kwa sababu Gidi, mimi nafanya usiku, hakuna vile ningekuwa na uhusiano na mwanamke. Mchana ni kulala, usiku ni kazi.
Unajua mwanamke anaweza kuwa na supply mayai lakini baadaye pia na supply mambo mengine. But anyway,
Hapana, hapana.
wewe shikilia hapo. Tutafute mke wako ili uweze kuongea na yeye na kuwe na utulivu katika ndoa yenu eh?
Okay. Okay.
Usikate simu, shikilia hapo kidogo. Halo Cynthia,
Yes.
habari asubuhi.
Nzuri.
Na nini umefanya mtoto nalia?
Analia tu.
Hujampatia chakula ama nini?
Ameamka.
Oh, ndiye ameamka sasa hivi.
Mm.
Tutazungumza kweli ikiwa na mtoto nalia hivyo?
Azungumza tu.
Nizungumze. Mimi naitwa Gidi, unajua Radio Jambo?
Najua.
Unajua Radio Jambo, hata ushajua tunazungumzia mambo gani?
Hapana, nimekaa bila kuisikia lakini huwa nilikuwa nasikia.
Unajua patanisho. Sasa Bi Cynthia, mzee wako ameleta patanisho hapa. Hebu zima hiyo radio.
Yeye ndio Radio Jambo.
Nani ameweka radio? Zima radio kidogo tafadhali. Mwenye ameweka radio azime radio.
Sina radio.
Hauna radio eh? Okay. Sasa mzee wako ameleta shida hapa Radio Jambo. Cynthia, mbona unacheka?
Alafu
We, Cynthia, are you serious? Mbona unacheka?
Nasikia.
Au uamini mzee wako anaweza leta patanisho?
Maajabu.
Ni maajabu eh?
Ni maajabu.
Kwani hamjakosana?
Ai, hapana.
Si yeye ametuambia mmekosana mpaka hata labda ushafika Kisii sasa hivi.
Huo nakwambia.
Hiyo ametuambia mlikuwa mmekosana jana seriously mpaka naogopa sasa uko Keroka unaelekea Kisii. Unarudi nyumbani.
Maneno tu, maneno kidogo tu.
Oh, ilikuwa ni maneno kidogo tu. Ilikuwa maneno gani hayo kidogo, Bi Cynthia?
Hey. Sijui nitakueleza aje sasa.
Okay, yeye ametueleza hivi eh? Ametueleza kwamba jana ulimuitisha pesa ya chama ya kulipia chama. Alafu akakueleza kwamba kwa sasa ana hiyo pesa. Wewe naye ukaanza kumtafutia maneno, ukaanza kumzingizia eti kuna mwanadada fulani supplier wake amekuwa akikutumia ujumbe za matusi na mambo kama hayo, mkajibizana mkajibizana, na akahofia kwamba labda umekasirika unataka kurudi kwenyu nyumbani.
Unajua iko hata maneno ya pesa ya chama. Alikuwa ametoka job hapo kwenye alikuwa akakuja nyumbani. Vile alikuja nyumbani sasa tukakaakaa nikapata namba za huyo msichana kwa simu yake. Anampigia kama ni saa 6, saa 5, saa 4, hata kama anatafuta kazi kwa hoteli yao, hiyo si kutafuta kazi, unaona?
Saa 5 usiku.
Mtu anatafutaga mchana ama anatafutaga usiku.
Oh, huyu mwanadada ulipata kwamba anampigia simu saa 5 usiku.
Wanapigiana saa 5, saa 6, saa 4, hata yeye mwenyewe anipigiagi hivyo.
Alafu
Nitafutaga usiku.
endelea.
Sasa mimi akaniexplainia, mimi nikanyamaza, lakini sikumwamini vile alikuwa ananieleza, unaona? Nikachukua namba zake nikapigia huyu msichana nikamuuliza habari, akaniambia mzuri. Nikamwambia unajua jamaa fulani anaitwa hivi na hivi, akaniambia namjua. Namjua mpaka kwenye anafanya. Nikamuuliza mnajuana kivipi? Akaniambia hakuna. Nikamwambia hakuna. Nikakata simu nikamuita yeye mwenyewe. Nikamwambia kuja ongea na huyo dada yako huyo, sijui huyo mpenzi wako huyo, nimwambia hivyo. Akaniambia hapana, huyo si mpenzi wangu, huyo ni mwenye anakujaga kwenye nafanya, anatafuta kazi hapo. Mimi nikamwambia haiwezekani, hata kama mtu utafuta kazi, mtu atafuta kazi usiku, anytime napigiana phone, hiyo haiwezekani. Hiyo maneno ikaisha, yeye akarudi huko kwenye alikuwa. Isitoshe huyu msichana ananipigia simu, unaona? Usiku napata miss call zake, kumaanisha anataka kunionyesha ako na yeye. Mimi sasa jana tukapigiana simu na yeye jana. Iko hata na pesa ya chama. Nikamwambia ambie huyu msichana asinipigie simu, hata kama mko na yeye mimi asinionyeshe mko na yeye. Mwambie na umkataze. Tukaanza kubishana, tukabishana, tukabishana, mimi nikanyamaza. Akaniambia hizi nitumia pesa ya chakula, unaona? Mimi sikushughulika, nikanyamaza tu.
Okay. Kwa hivyo
Iko tu.
huyu mwanadada si eti kwamba ni supplier wake, kwa sababu ametueleza huyu ni supplier ambaye ana supplyingi mayai na bidhaa mingine pale katika hiyo hoteli.
Awe si supplier. Supplier kwani wanapigana simu siku zote? Hiyo hapana.
Kwa hivyo ni mtu ambaye okay, unashuku uhusiano wake naye eh?
Nilishuku sana hivyo.
Okay, Bwana John.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mke wako amezungumza?
Nimesikia.
Kwa hivyo huyu ni supplier ama huyu nani huyu anakupigia simu usiku jameni, ndugu yangu Bwana John?
Gidi, hata nikikupatia namba ya dadangu na ya huyo mwanamke wote watakwambia ni supplier bure.
Wewe tueleze tu simu mke wako alienda kwa simu akapata mnapigana simu saa 6 usiku.
Sababu huyo
Hata kama ni kusupply mayai saa 6 usiku.
hatukupigiana Gidi. Huyo mwanamke alinipigia mara moja tangu niende nyumbani, na alinipigia nikamwambia niko nyumbani na hakuwahi piga tena.
Kwa hivyo unataka kuniambia mke wako anaweza kuwa anasema uongo eti kuna mwanadada, kuna simu, kuna nini calls ambazo ziko kwa list nini yako kwa simu yako ya saa 6 usiku.
Mbele Gidi, nimekwambia mimi ni kashia. Huyo mwanamke ni supplier wa mayai. Sasa ananiuliza ya kwamba nilete kesho ama nisilete. Unaona?
Oh, anakupigia saa 6 usiku anakuuliza nilete kesho ama nisilete.
Sasa ile alete mayai asubuhi kwa mimi nafanya usiku, nafanya night.
Kwa hivyo unakubali kwamba anakupigia simu saa 6 usiku.
No, alinipigia mara moja saa 6 usiku after kumwambia niko nyumbani, mimi nafanya night shift. Unaona? Yeye huwa analeta mchana na mimi niko usiku.
Okay. Haya basi Bwana John, hebu eleza mke wako ukweli wa mambo na umuombe msamaha kama ulikuwa umemkosea, na maisha yenu yaendelee kuwa vile ilikuwa hapo awali, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho.
Hiyo ndio. Yes.
Zungumza na mke wako.
Cynthia. Halo. Wewe sasa unajua nilijaribu kukuelezea jana vile iko ukanikazania, unaongea mpaka ambapo unielewi, unakazana mpaka nimeona nipeleke kwa Radio Jambo ndio unielewe. Kwa hivyo vitu yote huwa nafanya hapo, kazi yako ni kunishuku. Hakuna kitu ya maana huwa unasemaga mimi nimefanya. Kila kitu ni kunishuku. Sasa wacha nipeleke kwa Radio Jambo ndio uniamini. Kwa hiyo yuko hapa Nairobi kwa kutafuta wanawake. Niko hapa kwa kuwatafutia. Wewe unanichukua, unanitukana, mpaka unaniita malaya. Malaya na mwanaume nafanya kazi usiku yote, mchana nalala. Saa ngapi naenda umalaya? Kweli ulikuwa unanitukana mbele ya watu mpaka majirani wote wakasikia. Hata saa hizi ninahofia hata kutoka nje. Kwa sababu watu wanashangaa vile niliongea jana, tena saa hii naongea. Wewe unanitukana mbele ya watu. Si mara moja umenitukana. Wewe unajua vile unanitukanaga kama mjinga. Na mimi imagine wewe unakaa mimi nakutafutia. Na ingekuwa mwanamume mwingine vitu wenye unanifanyiaga singekuwa nimefika penye niko sasa hivi. Mimi natuliaga nakaa kama mjinga hapa hivi. Nafanya 24 hours kazi kwa sababu yako. Alafu wewe unanitukana unasema mimi ya kwamba na deal na wanawake. Wewe mwanamke mgani? Uko baka jirani umechukua namba yake hapa Nairobi. Aniangalie. Uko na dada yangu ananiangalia. Uko na mwingine baka kwa kazi ananiangalia. Ushaisikia hata mmoja amekwambia kwamba ni kuna mwanamke hapa? Hakuna. Sasa mbona usitulie ungojee? Jana ile pesa uliniambia unataka jioni ile kibagenge nikutumie. After kukwambia sina ndio ulete shida. Na wewe unaniomba pesa na nimekuachia kuna nyumba hapo nalipisha, kuna pikipiki nalete pesa hapo. Tayari uko na pesa kwa mkono ya pikipiki ulipewa ya jana. Na unanipigia kelele bako unanitukana uko na pesa kwa mkono. Si at least ungelipa hiyo pesa ndio useme ya kwamba ati nimetumia hiyo pesa kwa kitu fulani na fulani. Sasa unanitukana.
Okay, ndugu yangu unaomba msamaha ama unaeleza masaibu ya jana ndugu yangu? Time hamna muda, hatuna time. Hebu malizia malizia.
Sasa bibi, mimi ningemuomba msamaha pia nimemkosea. Lakini pakubwa sana yeye ndiye amenikosea. Kwa kweli.
Okay. Bi Cynthia, unasemaje kuhusu hayo ambayo Bwana John anasema?
Mi chenye naweza sema sina maneno na yeye, na mi tangu tuoane tumekaa salama na nampenda kama mume wangu. Sijawahi mkosea, mi hajawahi nikuta na mtu. Sasa mi nampenda tu, na kama nilimkosea kwa hiyo matusi naomba msamaha.
Unaomba msamaha kwa matusi ambayo ulimtusi hapo jana.
Ndio.
Na unampatia hakikisho kwamba hautarudia tena. Hebu mwambie waziwazi ili aweze kusikia tafadhali.
Kwa hiyo matusi yenye nilisema jana naomba msamaha, nisamehe.
Cynthia, Kwamboka, tuendangi hivyo tafadhali mwambie mpenzi wangu, mme wangu John. Na wache kucheka tafadhali, tuko serious hapa. Haya, mwambie.
Mpenzi wangu, mume wangu John, nakupenda sana, na kwa hiyo ninaomba msamaha na unisamehe, nakupenda sana kama mume wangu. Sina neno nyingine.
Bwana John, umeridhika?
Yes. Nimeridhika Gidi.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali.
Gidi, mimi mke wangu namwambia Cynthia,
Mwambie mpenzi wangu, mke wangu Cynthia.
mpenzi wangu mke wangu Cynthia, Mimi nakupenda sana na huwa nakupenda kila siku. Hakuna mwanamke mwingine anaweza penda vile nakupenda. Shida tu ndogo ndogo hizo ndio tuache na tuaminiane. Acha nifanye kazi nikutafutie, niwatafutie watoto tuko nao, unafaa tuwachunge. Tafadhali niamini na nakupenda zaidi kushinda kila kitu.
Wow. Wow. Nyinyi wote mnapendana na sijui shida inatokea wapi. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali, baada hii patanisho, ebu muongee kwa simu ili muweze kutatua hayo mengine.
Yeah.
Lakini sisi kama Jambo tunawatakia kila laheri katika ndoa yenu.
Yes.
Na tunaomba muweze kuaminiana. Cynthia, muamini mume wako tafadhali, anapokuambia maneno fulani fulani.
Yes.
Na ikiwa unashuku, mpigie simu, mkae chini muongee. Na Bwana John, wewe pia usimfiche mke wako maneno hapa na pale, ndio inafanya labda na kushuku.
Yes. Ndio Gidi.
Mwambie supplier mambo ya kusupply ni mchana, mambo ya usiku aachane nayo.
Gidi, mimi nafanya night shift.
Okay. Sawa, nimeelewa. Lakini ningependa kuwapongeza sana na nawatakia kila laheri katika ndoa yenu.
Haya, asante sana.
Asanteni sana na muwe na siku njema.